Haya, kwa majina naitwa Nicodemus Henry Maganga, ni mbunge wa jimbo la Mbogwe mkoani Geita. Kwanza kabisa tunashukuru timu ya wilaya ya Mbogwe kuweza kufika hapa Dodoma. Dodoma ni makao makuu ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo kila mmoja ambaye huwa anakuwa mikoani huwa anatamani afike makao makuu. Tunashukuru mchezo huu wa kirafiki wa chuo cha mipango pamoja na halmashauri ya wilaya ya Mbogwe, watumishi wamefanya vizuri, wamecheza vizuri sana. Na mimi najisifu kuwa mbunge wa Mbogwe kwa sababu tumeonekana Mbogwe kufanya vizuri zaidi uwanjani na matokeo yametoka 2-2. Kwa hiyo hapa hakuna mbabe. Japokuwa tunafahamu kuna methali huwa zinasema kwamba kuku wa shamba hawezi akawika mjini, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaona kabisa Mbogwe leo wamewika mjini. Kwa hiyo kwa matokeo haya mimi nafurahi, lakini pia nimpongeze mkuu wa chuo hiki, ametupokea kwa furaha na amani. Na sisi mkuu wa chuo tunakukaribisha sana kwetu Geita huko Mbogwe. Itakuwa vizuri sana, unajua urafiki mzuri ule wa kutembeleana, sio kila siku sisi tu tuje. Kwa hiyo tunawakaribisha na nyie mje huko kwetu, kuna dhahabu, lakini vile vile tunalima mahindi, mpunga. Unavyoona hivi hata watumishi hao wana familia zao sasa hivi wanaishi vizuri na familia zao, pamoja na kwamba wako kwenye utumishi. Wanayo mashamba lakini vile vile wanayo migodi. Kwa hiyo tunawakaribisha, tuko vizuri sana Mbogwe.
Kwa majina naitwa Professor Hozen Mayaya, ni mkuu wa Chuo cha Mipango ya Maendeleo Vijijini. Kwa siku ya leo tulikuwa tumetembelewa na ndugu zetu kutoka wilaya ya Mbogwe, wakiwemo wachezaji pamoja na mheshimiwa mbunge, lakini lengo kubwa ilikuwa ni kuwa na michezo ya pamoja ambayo kimsingi inaimarisha mahusiano kati ya taasisi ya Chuo cha Mipango pamoja na halmashauri ya wilaya ya Mbogwe. Kimsingi huu ni msisitizo wa serikali kwamba watu ni lazima wafanye michezo kwa sababu michezo ni afya, michezo inaleta mshikamano, lakini michezo inaboresha undugu. Kwetu sisi kutembelewa na wenzetu wa halmashauri ya wilaya ya Mbogwe, tumeona kwamba ni jambo ambalo kimsingi ni jambo zuri na ni jambo jema. Kwa kupitia kwao tumeweza kutangaza programu zetu, kupitia kwao tumeweza kuboresha afya, na kupitia kwao wa vijana wetu au watumishi wetu wa Chuo cha Mipango wameweza kufahamiana vizuri na wenzao wanaotoka katika halmashauri ya wilaya ya Mbogwe. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hali hii ya kuwa na michezo. Na tunashukuru kwamba kwenye mpira wa miguu walau tumeweza kutoka nao 2-2 kama mheshimiwa mbunge alivyokwisha kusema, lakini kwenye mchezo wa kamba tumewavuta mara mbili, mivuto miwili kavu. Kwa hiyo tumefanya vizuri sana.
Majina anaitwa Sospeter Emmanuel Mashamba, ni afisa utumishi wilaya ya Mbogwe, ambayo kwenye msafara huu wa timu ya watumishi kutoka Mbogwe ipo kwa niaba ya mkurugenzi. Dhumuni letu za kuja chuo cha mipango ni kuwatembelea watumishi wenzetu walioko chuo cha mipango kwa ajili ya kushiriki michezo ambayo michezo huimarisha afya, undugu. Pia dhumuni la pili ni kukitangaza chuo hiki kwa sababu chuo hiki ni chuo ambacho kinazalisha wataalamu katika nyanja mbalimbali katika fani za mipango. Mimi mwenyewe nikiwa ni zao la chuo hiki cha mipango ambapo ni timu mwaka 2017. Pia tumeweza kujifunza mambo mbalimbali katika chuo cha mipango, kuanzia historia ya chuo cha mipango na kazi zinazotoa chuo cha mipango. Lakini pia tumeuomba uongozi wa chuo kuweza kutusaidia sisi kushirikiana na idara yetu ya mipango kwa ajili ya uandaaji wa social link profile ya halmashauri ya wilaya ya Mbogwe ambao kwa sasa hatuna. Lakini pia kama ilivyozungumza mkuu wa chuo ametuahidi kutuletea wataalamu kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa watendaji wetu wa kata na vijiji kwa ajili ya kuwajengea uwezo katika utendaji wao wa kazi katika majukumu ya kila siku katika utumishi wa umma.
Manuel Hauli ni mwenyekiti wa michezo ya wafanyakazi wa Chuo cha Mipango. Sisi kama timu ya Chuo cha Mipango tumefurahi sana kwa kuweza kuwapokea wenzetu toka halmashauri ya wilaya ya Mbogwe kuja kushiriki na sisi ili kuweza kujenga urafiki na kujenga mahusiano kati ya halmashauri ya wilaya ya Mbogwe na Chuo cha Mipango. Tumecheza michezo mbalimbali ikiwemo mchezo wa kuvutana kamba upande wa wanaume na Chuo cha Mipango imeweza kupata mivuto miwili na halmashauri ya wilaya ya Mbogwe haijapata kitu. Tumecheza nao pia mchezo wa mpira wa miguu, tumeweza kutoka 2-2 na tumeweza kukimbia mita 100 asubuhi. Wenzetu wa wilaya ya Mbogwe wameweza kuwa washindi. Mshindi wa kwanza, pili, wa tatu wote imechukua na halmashauri ya wilaya ya Mbogwe. Kwa kweli uhusiano ule ulioanzishwa, tuna kama mkuu wa chuo alivyosema, tutauendeleza katika nyanza za michezo na tunategemea kwamba na sisi mwakani tutaweza kuanza kuitembelea Mbogwe na kuweza kufanya nao michezo.
Mchezo wa netball tumecheza ilikuwa kati ya watumishi wa chuo cha mipango na wanafunzi wetu. Matokeo yalikuwa 18-15. Na leo wanafunzi wetu wanatoka katika idara inaitwa Development Finance. Naam, tumeshinda wafanyakazi wa chuo cha mipango kwa mabao 18-15.
Naitwa Habiba Bakari kutoka Chuo cha Mipango, kozi ya Human Resource, degree mwaka wa kwanza. Nafurahi waandaaji wa michezo hii kwa sababu imetufurahisha, pia inaunga urafiki, pia inatusaidia kuwa na afya njema. Asanteni.
Jina naitwa Veronica Clement Mbamba, ni mwanafunzi cha Chuo cha Mipango na Maendeleo Vijijini Dodoma. Nasoma kozi ya Human Resource mwaka wa kwanza. Nimefurahishwa leo kujumuika pamoja na kwenye tamasha hili la michezo, maana michezo ni afya, inatujenga kiakili pamoja na jenga mahusiano. Tunakutana na vyuo mbalimbali hapa katika tamasha hili la leo, nimefurahishwa nao pamoja. Asante.
Mchezo wa kamba umeisha. Mchezo unaofuata sasa ni mchezo wa netball.